Tutembee mpaka mstari wa namba 46. Verses 46. Nataka tusimame, nataka tusome mistari sita katika mlango huu mpaka mstari wa 52. Simama tu jamani, hata pasta anabaki kusimama. Biblia inasema namna gani? Naomba ukasoma pamoja nami ili ukabarikiwa pia pamoja nami. Lakini kichwa cha ujumbe ni ya kwamba usinyamazishwe. Ake tunasema kwa imani. Moja, mbili, tatu. Wakafika Yeriko. Na usome jamani. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando. Simamia hapo kwanza. Historia already zimetambulikana. Life history zimejulikana. Si hata majina inajulikana. Na kuambia jina lako linajulikana. Hali zako, status zako zinajulikana. Kufikiriwa kwako kunajulikana. Mambo yako yote inasema namna gani? Inajulikana. Pale Yeriko, katika milango zile main gate, mjamaa Timayo, mwana wa Bartimayo, alionekanaga mahala pale. Na Biblia inasema yule mwombaji kipofu, inamaanisha hali zake zote zilijulikana. Na hata penye ambako alikuwa anakaa pia ilijulikana. Okay, tusome hiyo ingine kijana wangu. Inasema namna gani? Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ufanye nini? Na usitoke hapo, afanye nini? Amrehemu. Jamani, kuna sauti za watu wengi walikuwa wanapita mahala pale, but that day, nasema siku hiyo ambayo ilimpata Elizabeth mke wa Zekaria, miezi 5 ilipoisha, akasema sitanyamaza tena. Ninaomba kuwe kuna nafsi ambayo inasema sitanyamaza. Wengi wamekupita na wengi watakupita, lakini katika ibada hii na ibada zingine ambazo tutakuwa nazo, ninaomba sauti ya Bwana Yesu ipate kuwa karibu na wewe, na wakati itakapokuwa karibu na wewe usikie kuna mtu ninamtaja jina ambao si mtu wa kawaida katika historia yangu mimi mwenyewe. Biblia inasema alimulilia, wengine hawakulilia, na wengine aliwaambia maneno kama unavyojua. Biblia inasema kipofu mwombaji. Hivyo wengine wakikuja nisaidie, wengine wakikuja nisaidie, lakini wakati imefika kwa Bwana Yesu unirehemu. Najua kuna mtu amerehemiwa katika ibada yenye tuko ndani. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Na wengi wanatambua hivyo, historia yao inabadilishwa. Naomba kuwe na historia itabadilishwa. Mstari unaofuatilia unasema namna gani? Na wengi wakamkemea Ili afanye nini?
Ili anyamaze.
Si moja, we akienda pale inaitwa Matisi, nyamaza. Akienda pale Kibusongo, nyamaza. Akienda pale Saboti, nyamaza. Akienda Nasema namna gani? Yesu akasimama. Ili mrasimu Yesu ni lazima afanye nini? Asimame. Ninajua hata kama tunafunga mwezi hii ambao ni mwezi wa sita, kuna kilio chako kitasikika, kuna maombi yako itasikika, kuna mambo itasababisha Bwana Yesu asimame. Na si ashughulikia watu wengine, wewe mwenyewe. Hakusimama kwa sababu ya umati, hakusimama kwa sababu ya matajiri, hakusimama kwa sababu ya masikini, lakini alisimama kwa sababu ya nani? Bartimayo mwana wa Timayo. But before that, watu walimwambia namna gani? Nyamaza. Ni nini hiyo ambayo imekunyamazisha? Ni ombi la mchungaji Joe useme ya kwamba hata kama nimeitana siku 2, siku 3, hata kama nimeitana mwezi mmoja, hata kama nimeitana miaka ya kwenda na kurudi, jamani, sitafanya nini? Sitanyamazishwa. Kuna mahali unataka sauti yako ifike na kutia moyo kama nabii wa madhabahu. Katika ibada hii ya namba moja, kuna mtu anaenenda kusimama, na atakaposimama shida yako yote itaisha, kilio chako chote kitaisha, shida zako zote zitaisha, maisha yote ya kuliliwa na watu itafika mwisho. Ndiyo sababu nimetumia Muhammad, na ninaomba wewe Mungu wangu, kabla tukuje kwako ukumbuke huyu mzee.
Amen.
Yesu akasimama. Aliposimama alifanya namna gani? Yesu